Kwa hiyo kumtaja na kumdhukuru Mwenyezi Mungu ndio katika hadithi ya Imran ibn al-Husayn, sahaba ambaye alipata matatizo mengi sana ya kiafya. Huyu aliumwa sana huyu, na alikuwa na matatizo ya bawasili, mtu anapokuwa anatoka damu katika sehemu zake za siri. Ilimsibu huyu sahaba, ikawa watu wanakwenda kumtizama, kumkagua kitandani, kila kitu anafanya pale pale, anaumwa hawezi hata kuondoka. Wale wanaokuja kumuona kumkagua wanalia wao kwa hali wanayoiona, yeye anasema mnalia, mimi napokea, hii ni khidma na hudumu kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amenionja nacho. Kwa hiyo alhamdulillah kwa hili. Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake anamuonja subra ya hali ya juu kama subra ya Nabii Ayub alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. So Imran ibn Husayn huyu katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia salli qa'iman, sali kwa kusimama. Alqiyam ni moja katika nguzo, lakini lilqadir, kwa mwenye kuweza. Kama huwezi kusimama usijikalifishe wakati wa sala. Kwa hiyo unasali kwa kusimama, isipokuwa sunna. Vitabu vya fiqh na masomo wa ulama wametuambia unaweza ukasali sala ya sunna kwa kukaa, hata kama kusimama unaweza, lakini ukisimama unapata thawabu zaidi kuliko ukikaa. Sala ya sunna. Lakini sala ya faradhi lazima usimame, unless iwe huwezi kwa maradhi au kwa matatizo fulani. Kwa hiyo kama huwezi, hadithi ya Mtume imekuja salli qa'idan, kama huwezi kwa kusimama swali kwa kukaa kitako. Fa in lam tastati, kama huwezi mpaka kukaa pia, fasalli muttaji'an ala jambik, sali kwa kulala. Hakuna udhuru wa sala, hususan kwetu sisi wanaume. Hakuna siku ambayo tutasema bwana niko kwenye mwezi. Hakuna mwezi wala jua kwako, unaswali kwenda mbele. Na hakuna udhuru wa swala. Huwezi kusimama, kaa. Huwezi kukaa, lala. Huwezi kulala, anasema ima, unasali kwa kuashiria. Kwa kuashiria, yani kwa ishara. Unaweza ukasali mpaka kwa macho. Sasa hivi nimesimama, alhamdulillah rabbil alamin, na rukuu na sujudu, muhimu usali. Naam, hiyo ndio swala. Bali hata ukiwa vitani, kuna sala maalum, salatul khawf, lakini hakuna kuacha sala.